Vipi?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Uko vizuri kabisa.
Mimi nipo poa.
Nasoro, habari kubwa ambayo inashika vichwa vya habari vingi kwa hivi sasa ni swala la Clement Mzize kuendelea kusalia Young Africans.
Mbappe wa Tanzania sema.
Umemuita Mbappe, sio yule Mbappe Maxi Mpia Nzengeli.
Wa Tanzania. Mbappe wa Tanzania, Max pia Nzengeli, Cristiano Ronaldo.
Sawa, habari kubwa ni hiyo kwamba Young Africans wameendelea kurekebisha mkataba wa Clement Mzize na kuendelea kusalia kwenye viwanja vya pale Jangwani. Wengine wanatazama kwamba Young Africans wamembania Clement Mzize kwenda kufanikiwa zaidi kwenye ligi ambazo zina competition kubwa. Kwa nyie mashabiki wa Young Africans mmeona nini?
Kwanza mechi ya kwanza nawapongeza viongozi wa Yanga Afrika kumbakisha Clement Mzize, sawa. La pili wamenifurahisha sehemu moja, kuwakomesha mawinga.
Wakomesha?
Mawinga. Kwa sababu kama wakala TFF wakutambui basi wewe winga. Si ushaelewa? La pili ujue Yanga inaenda kucheza klabu bingwa. Kama unaenda kucheza klabu bingwa, uwezi ukaenda kuwauza wachezaji wawili wawili sawa bora kwa mara moja, unaenda kufeli. Kwa sababu msimu huu tumemtoa sawa nani Aziz Ki, alafu tena tuende tukampoteze Clement Mzize, kitu ambacho hakiwezekani. Mzize ni golgeta. Mzize anacheza 9, anacheza 10, anacheza winga. Huwezi kwenda kumpoteza mtu kama huyo. Yanga ameenda kuonesha ukubwa kwa yeye anao uwezo wa kwenda kuweka bato na Mwarabu. Ameenda kuonesha ukubwa kwa yeye anao uwezo wa kwenda kuweka bato na Mwarabu.
Maana gani Nasoro?
Ya. Tuliona miaka ya nyuma iliyopita hapa Chama na Miquissone ndio waliwika Simba. Waarabu walivyotaka Simba alishindwa kuzuia. Si ushaelewa? Muhindi alishindwa kuzuia kuonesha yeye utajiri wake. Sasa sisi tunaenda kumsifia sawa tajiri yetu karibu kaenda kuonyesha kwa yeye anao uwezo wa kwenda kuweka bato na Mwarabu. Mwarabu alifika dola milioni. Yaani hapa kwetu ukichange unapata bilioni 2.3 au 0.5. Sawa. Lakini tajiri akasema hapana, ile ya kule utalipwa hapa. Utapata gari ya kifahari ya kutembelea. Na Clement Mzize anajua yeye na Yanga wametokea wapi mpaka leo. Yaani Mzize anajua yeye na Yanga wametokea wapi mpaka leo. Mimi namshukuru Mzize, sio mchoyo wa fadhila. Kwa sababu angekuwa mchoyo wa fadhila angetaka kuondoka. Ila Mzize sio mchoyo wa fadhila, amebaki. Tunawaambia wale walikuwa wanashangilia na kutoa mdomo mdomo kusudi aondoke, Clement Mzize bado yupo ndani ya ligi.
Lakini Nasoro, kuondoka kwa mchezaji kwenda kucheza kwenye ligi kubwa ambazo zina competition kubwa ndo kukua kwa mchezaji. Mbwana Ali Samatta ashasikika akisema kwamba wachezaji wengi wa Kitanzania wajitahidi ili waweze kufika mbali na kucheza ligi nyingine za kimataifa, lakini kwa Young Africans kuendelea kubakiza kijana pale ni kwa maana amtaki akue kimpira.
Mzize kakua kimpira, Mzize katoka dereva bodaboda mpaka leo tunamzungumzia, anazungumziwa barani Afrika. Si ushaelewa unataka Mzize akuwe wapi? Na pili, kuna mawili kwenda kwenye hizi timu kubwa. Kuna kwenda kucheza na kuto kwenda kucheza. Tumeona hapa Miquissone na Chama walivyoenda, wapo tena kwenye mpira. Si ndio hawa?
Suleiman Mwalimu.
Hao sio hawa, Suleiman Mwalimu ndio huyo leo. Amekwenda si anarudi wapi?
Simba
Si ndio huko kwa kwenda huko. Kwa hiyo Mzize kaenda kuangalia mbali. Mzize kule alikuwa anatakiwa kulipwa milioni 60. Ukija kuondoa na kodi inabaki 40. Hapa Yanga Afrika anabaki anachukua 40 bila kodi. Na bado anaenjoy maisha, anakaa viki. Na bahati nzuri kasharipoti. Kwa hiyo mawinga wote wanaumia.
Wengi wao wanasema amemwacha Clement Mzize kwa ajili ya dabi ya Kariakoo tarehe 16.
Na hao ndio maana walikuwa wanapiga kelele aondoke, kwa sababu hakuna wa timu inamuogopa Mzize kama Simba. Kwa sababu wachezaji wa Simba wanai kupanda mgongoni kwa Mzize anatembea nao. Si ushaelewa? Sisi tunawaambia Mzize sio mwisho mwakani. Yaani 25, 26, 27 kuondoka hapa 28.
Nasoro. Ajipa jeuri kwa Clement Mzize.
Hebu nitajie kwa wachezaji wa ndani katika ligi yetu, sawa, nani wakwenda kumfikia Clement Mzize? Tutajie katika namba 10 wachezaji wa ndani. Kila siku mimi nazungumzaga, angalau yupo Azamu, nasema wachezaji wa ndani hakuna kama Fei, angalau hayupo Yanga. Unajua mimi nakuwaga muwazi kuongea, si ushaelewa? Namba 3 Shabalala ipo Simba, mimi naongeaga hakuna kama Shabalala. Kuna quality ndani ya nchi hii haiwezi kupatikana kirahisi haraka. Quality kama Clement Mzize huwezi ukaipata. Nani nitajie? Unaenda kumpata kama Mzize? Alafu leo hii wewe unaenda klabu bingwa. Huyo mtu anayemtaka Mzize unaenda kuonana naye klabu bingwa. Au unaenda kumuuzia? Hayo masuala yapo Simba. Wewe unacheza klabu bingwa na Mazembe na Mamelodi anacheza klabu bingwa, alafu unaenda kuomba mchezaji kwa mkopo. Yanga hayo hayapo.
Kwa hiyo Mzize mnaye mnatamba naye.
Mzize tunaye na tunaendelea kutambaa. Kama uliona jana alikuwa na rais wanaangalia, sio alikuwa anaangalia kitu gani sio. Huku watu wengine wanalia. Hiyo ndio Yanga Afrika shehe wangu. Mzize bado yupo sana. Tunawaambia ndio maana tokea Mzize ametambulishwa unasikia habari za chini sasa. Hatuchezi, hatuchezi. Mechi isogezwe mbele, isogezwe. Tayari Mzize asingekuwepo sasa ungesikia anataka kucheza.
Nasoro.
Mimi nakwambia Mzize angekuwepo ungesikia tarehe 16 tucheze.
Taarifa gani hiyo Nasoro?
Si taarifa tarehe 16 hawachezi. Wanakuambia wana mechi ya klabu bingwa. Yanga mechi ya klabu bingwa hana. Hiyo mechi ya klabu bingwa na wao Yanga hawana. Alafu hao wanaenda karibu. Yanga anakwenda mbali. Kwa hiyo mtu kulalamika angelalamika mtu anakwenda mbali. Yanga anaenda Angola, shehe wangu. Alafu pili, wao wanalalamika, wanasema usafiri wa tabu, mechi isogezwe mbele. Simba si ndio wanasema wana tajiri. Tunaambiwa tajiri wao Tanzania hapa mtu wa kwanza. Afrika ndio tajiri kijana namba 1. Kwa atashindwa kukodi ndege kwenda Hawaii siku 4. Kweli? Hapa kuna tajiri, kuna kuchefuchefu. Sisi tunataka tajiri, kama wewe tajiri tusikie mlio wa hela. Sio tajiri eti tajiri timu inatia huruma.
Nasoro uogope wana Jonathan Sowah Simba Sports Club.
Nani?
Jonathan Sowah.
Nani?
Jonathan Sowah.
Mara ya kwanza sisi tunaenda kukutana naye. Sowah basi kitu alichopata lana na Yanga Afrika. Sowah hajawahi kucheza timu yoyote imeenda kuchukua pointi 3 kwa Yanga. Tokea azaliwe. Tokea azaliwe Sowah hajawahi kukutana na Yanga, yeye na timu yake wakachukua pointi 3. Kila timu yake anakuwa yeye Yanga anakwenda anachukua pointi 3 anaondoka. Sasa tunamwogopaje?
Muogopi Sowah.
Sowah. Sowah sisi tunaona kama Simba kibisa. Unaweza ukamtia mkono mdomoni afu ang'ate. Mimi nilikuwa naomba kama shirikisho ana uwezo, maana kuna kipindi waliotaka kanuni hapo dakika 2 kafa. Ile unachagua mechi ukiwa na adhabu. Wangeweka kanuni wachague mechi hapo, mechi hiyo tarehe 16 awepo. Yanga ikifika kwenye swala la mechi na Simba na Yanga, hata kama Simba wakimshusha Cristiano Ronaldo watakufa.
Nasoro wanasema jezi zenu ni za kawaida mno. Wao wanasubiria jezi ambayo inaotoka kimataifa siku ya Jumapili tarehe 31.
Mimi siwezi kubishana na Simba kuhusu jezi. Mimi nitaongea na Azam ambaye jezi washatoa. Mimi niongee na mtu wa Simba jezi katoa iko wapi? Au wao wanataka kuisifia jezi yao wameiona?
Jumapili inakuwa jezi.
Jumapili ukisikia imeahirishwa. Maana kuahirishwa washazoea. Pili, ukizungumza swala la jezi, nchi hii inabidi waongee Yanga, Azamu, Mbeya City ndio watu wametambulisha jezi. Mbeya City yao wametambulisha, tumeziona. Wao wanatuambia Simba wanaongea jezi za Yanga. Wao zao ziko wapi?
Nakuja Nasoro.
Zitakuja kwa nani? Jezi zimevuja. Shehe wangu umefikia tena wakala, yaani ajenti, sawa, dalali anataka kukamata watu kuweka ndani. Wewe kusikia kwa sababu jezi kwa nini zimevuja? Sisi tunamwambia amekuja kwenye mpira huu, mchezo hauhitaji hasira.
Amekuja
kwenye mpira huu, mchezo hauhitaji hasira.
Leo Maema anapasha kule Misri.
Nani?
Leo Maema.
Katokea wapi?
South Africa.
So, timu gani?
Mamelodi Sundowns.
Mamelodi Sundowns. Kacheza mechi gani? Nikugela chai sasa hivi.
La changa tena.
Chani. Mechi ya Chani kocha wa South Africa. Mechi ya Chani kocha wa South Africa ameongea, amekuja na kikosi cha tatu cha timu ya taifa ya South Africa. Kwa maana yake Maema mchezaji wa tatu kwenye taifa la South Africa. Wewe kuja kuturushia. Maema anaijua Yanga nani?
Sisi tunaenda kufanya balaa letu na Mamelodi Sundowns, yeye kakaa juu ya jukwaa anatizama. Na pili, hapa nataka niwafungue ubongo mashabiki wa Simba, ubongo wao ulioganda. Simba ipo klabu bingwa, Mamelodi Sundowns wapo klabu bingwa. Leo hii Simba akaenda kuomba mchezaji kwa wachezaji, sio mchezaji, wachezaji watatu kwa mkopo Mamelodi Sundowns. Mshahara wanalipa Mamelodi Sundowns. Simba ameenda kukutana na Mamelodi Sundowns, wale wachezaji watakaza. Yaani wewe unaweza kumkazia bosi wako Clement Mzize? Wewe nikuulize, unaweza kumkazia? Sasa mwenye akili timamu ataelewa nini ninachokiongea. Kwa sisi Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wanasema tarehe 16 wanaenda kuwakanda.
Tarehe 16 kwanza, ukitaka kujua angalia mpaka leo mwalimu wao anasema bado kuna shida. Sasa je, kuna shida? Bado wana shida. Wao wanaenda kukutana na Yanga kule wakojaa quality. Sisi mpinzani wetu wa Azam sio Simba.
Yeah.
Mpinzani wetu wa Azam sio Simba. Azam hajawahi kupigwa dabo kadabo na Yanga mara 4 mfululizo. Simba kama mwembe wa shule, ukiwa na embe unapopolewa, kwa na majani unapopolewa. Sisi Simba kama wake zetu, wakiume tunalala nao, wakiwa wazima tunalala nao. Kwa hiyo mimi naiona mechi nyepesi kabisa, bado muda. Na pili, kama wao wanaona siku zimeisha, tarehe 16 wao wanachelewa, sisi tunaomba shirikisho warudishe nyuma siku ya Yanga Day, sisi tutaiua waje.
Siku
Ya Yanga Day sisi tutaiua waje. Sisi tunawatamani kama chapati za Bakhresa.
Mnamtamani rudia tena hapo.
Tunawatamani kama chapati za Bakhresa.
Simba Sports.
Sisi Simba sasa na chapati ya Bakhresa tumeenda kununua tunakula. Nakwambia.
Shukran sana Nasoro.
Asante.